Kwa hivyo tutakuelezeni kidogo fadhila ya Qur'ani. Fadhila zake ni nyingi sana. Kaipokea hadithi Umar ibn al-Khattab
Radiyallahu anhu.
Anasema Umar, nilimsikia Mtume anasema,
Sallallahu alaihi wasallam.
Aljawf alladhi la fi Qur'an kabaitul kharib, kile kifua ambacho ndani yake hamna Qur'ani hata ndogo ni kama vile kijumba kilichobomoka. Hivi Waislamu, kutokana na hii hadithi, kila umoja wetu aanze kusoma Qur'ani, ajisomeshe kwa msomeshe Qur'ani. Hii rai ya kusema nishakuwa na miaka 40 sisomi tena, nishakuwa mzee, shea na tusimanga, achaneni nayo, siwasimangeni. Qur'ani Mungu amerahisisha ili hata mbembe ahifadhi, mshinwa ahifadhi, msenegale anahifadhi Qur'an. Anathibitisha katika Qur'an, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Mambo yetu yote ya dini, kama tutaelewa thamani ya Qur'ani tukayatanguliza, uongozi wote wa Waislamu lazima mjuzi wao wa kitabu ndio atangulie, wa kitabu Qur'ani. Sikia vile Mtume anasema, falya ummukum aktharukum likitabillah, akutangulieni mjuzi wenu kuliko nyinyi wote. Akraukum, mwenye kusoma zaidi Qur'ani anawashinda mwe wote, ndio akutangulieni. Imamu, kiongozi wa Islam. Lakini miji ni miji ambayo Qur'ani haitumiki. Kila muasasati zote wamchague yule kiongozi mwenyewe anawashinda wengine kitabu cha Mungu, na huyo ndio awe kiongozi katika nyanja zote za uongozi wa Kiislamu, hapana wa dunia, wa Kiislamu. Hivi ndio Mtume amefundisha. Tuache maulizo matatu. Sanga. Sanga. Na alhamdulillah. Maulizo matatu Waislamu.